Halo, halo, mambo vipi mtazamaji? Hii ni Nene Media na hivi sasa tunaongea kutoka hapa Northampton. Makubwa ambayo leo siku ya leo ambayo tumepanga kuyazungumza ni kutokana na mechi ya leo kati ya Aston Villa na Bournemouth ambayo ilipigwa huko mjini Bournemouth. Matokeo ya mechi hiyo yaliondoka kwa bao 2-1 ambayo timu ya Aston Villa ilipoteza mchezo huo kwa goli 2-1. Mmoja katika wenzangu ambao walishuhudia mpambano wa leo ni Bwana Doni ambaye labda atueleze machache kwa dakika 90 ambazo amezishuhudia siku ya leo, nini ambacho alichokiona na tofauti gani mpaka game kuisha kwa bao 2-1. Bwana Doni, mechi ya leo ya dakika 90 ambayo umeshuhudia ulionaje jioni ya leo?
Asante sana Bwana Amuri wa Nene Media. Ni kweli kabisa leo tumeshuhudia mpambano kati ya Bournemouth na Aston Villa na Bournemouth imetoka na ushindi wa goli 2-1. Kwa maoni yangu huu mchezo hautofautiani sana ule wa Leicester kwa tukichukulia umpande wa Mbwana Samatta performance yake, lakini kwa jinsi nilivyoangalia nimeona kwamba nafikiri kwamba yule kocha wake Dean Smith kuna baadhi ya vitu ambavyo ameongea naye, kwa sababu kidogo naona leo amecheza tofauti, kwa sababu mechi ya kwanza tulimwona ana press uwanja mzima, anatembea uwanja mzima kuja kusaidia midfield, na ilifikia muda akawa kama amechoka, ile dakika 60 tu akawa tayari ameshachoka. Lakini game ya leo tunaona amecheza dakika 90, kwa hiyo kila kitu kama hakikuwepo kile cha kupresi uwanja mzima. Kwa hiyo leo alikuwa na keep zaidi position, na ndio maana tumeona kwamba dakika 90 amecheza vizuri na ameweza kupata bao.
Naam, kama ambavyo tulivyoona kwamba ni imepigwa bao mbili kwa imepigwa ndani ya dakika 7 goli mbili zimeingia. Ilikuwaje defense ya timu ya Aston Villa mpaka kuruhusu ndani ya dakika 7 kufungwa goli mbili?
Unajua Bournemouth kwanza walikuwa nyumbani, kwa hiyo walikuwa na advantage katika game ya leo kwa sababu ya support ya watazamaji wake. Watazamaji wengi walikuwa na support. Kwa hiyo Bournemouth walikuwa na advantage hiyo. Kwa hiyo walianza na pace kubwa. Unajua hizi timu zote ziko katika hatihati ya kushuka daraja. Na unajua kushuka daraja pale ile vita ni kubwa sawa sana wale wanaotaka kuchukua ubingwa kule, kwa sababu hakuna mtu anataka kushuka daraja. Na hawa watu wa chini hawa bottom 4 5 wanazidiana kwa pointi 1 2. Kwa kila mtu anataka apate matokeo japo hata ya sare ili aweze kupanda. Kwa hiyo Bournemouth alikuwa na tunaweza sema upper hand katika game ya leo. Na ndio maana alianza kwa pace kubwa, lakini baadaye wakapata mtu mmoja akapata red card, kwa hiyo wakabaki 10, unaona. Lakini kwa kweli ukiangalia Aston Villa walijitahidi sana, wangeweza wakapata bao, lakini kwa kweli kuna tatizo kubwa sana katika service anaopata Mbwana Samatta, katika maana ya quality balls. Yani quality balls anazopata Mbwana Samatta hazitoshi kwa kweli mpaka sasa hivi.
Na kubwa mno ambalo leo tulikuwa tunaliangalia kwamba Mbwana Samatta ambaye ni Mtanzania wa kwanza kucheza Premier League hapa Uingereza, na mechi ya kwanza alicheza kwa dakika 65, lakini mechi ya leo amecheza kwa dakika 90. Je, ugumu gani ambao ulikuwa mwanzo mechi ya kwanza ambayo ya kutafuta timu itakayocheza fainali kombe la Carabao na hii leo ni mechi ya Premier League, kuna tofauti yote katika dakika hizo 60 za mechi ile ya kwanza na 90 ya siku ya leo?
Kwa kweli mimi naona leo Mbwana Samatta ameonyesha kujiamini zaidi, na kwa kweli kuweza kupata bao katika mechi ya kwanza ya Premier League, hiyo ni rekodi na yenyewe. Kwa sababu mechi ya kwanza watu wanakaa miezi mitatu minne na watu wamenunuliwa pesa nyingi. Wachezaji kama wa Arsenal wale wakina Pepe nani wamechukua muda mrefu kabla hajapata bao lake la kwanza. Kwa hiyo mimi naona matumaini makubwa sana kwa sababu mechi ya kwanza ya Premier na unaweza unakuwa katika score sheet, sio kitu kidogo.
Naam, nimesikia wakati wanatoa comment zao za mchezo wa leo baada ya Samatta kufunga goli la kichwa, walisema kwamba sasa Aston Villa wamepata expert wa vichwa. Hili unalifikiriaje kwa maneno kama hayo ya wale wachambuzi wa mchezo siku ya leo?
Ni kweli wapenzi wa Aston Villa wanasema kabisa kwamba hili ni goli la kwanza la kichwa, goli la kwanza la kichwa lilofungwa na timu ya Aston Villa. Kwa hiyo sasa hivi wamepata mpigaji vichwa, unaona. Kwa sasa kikubwa sasa ambacho kinalaki kwenye ile timu ya Aston Villa ni kupata mawinga wanao kama alivyosema Maulid wa Kitenge siku ile kwamba mambo ya kumimina maji, kumimina maji wanakosa wapiga cross yani.
Nimeona goli la pili la Bournemouth Ulikuwa ni uzembe wa mabeki wao kama watu kama wanne hivi ambao ule mpira uliuchezea wakajikuta kwamba wameugonga ukarudi washambuliaji wa timu ya Bournemouth wakapata goli kiurahisi zaidi. Je, unaonaje kwamba pale kama Bournemouth, I mean, Aston Villa wangeweza kupata midfield ya pale ya kutengeneza mipira na kuweza kufanya defensive ikawa ngumu kama kuliko timu ambayo ilivyokuwa hivi sasa?
Kwa kweli leo ile holding midfield ya Aston Villa, Marvelous Nakamba yule Mzimbabwe leo hakuperform vizuri sana na akaishiwa kuwa sub, akaishiwa kupigwa sub. Ni midfield nzuri, 360 ni midfield inayozunguka vizuri sana, na mechi ile ya nusu finali ya Carabao alicheza mpira mzuri sana, lakini leo nafikiri kidogo alikuwa off form. Alikuwa off form. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo la midfield leo, lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Aston Villa ina matatizo ya more offensive players, watu wa kumsaidia Samatta kuwa katika score sheet.
Naam, katika msimamo wa ligi inaonyesha kabisa kwamba Bournemouth wako mbele kwa pointi moja, I mean, ya nukta moja. Sasa na Aston Villa wako chini. Hapa tuangalie jinsi gani ambavyo Aston Villa watakaweza kuinuka pale kuvuka katika kile kiwango ambacho cha kuteremka kwa kale bottom side ambayo inaweza kawa kosti mwakani tusione kwenye Premier League. Wafanyeje ili waweze kushinda katika mechi hizi zinazobakia?
Kwa kweli kwa sababu ile transfer window nafikiri inaisha leo. Leo ndo Friday, leo ndo mwisho wa transfer window. Sioni kama Aston Villa wanaweza kusajili mtu mwingine. Kwa nachoweza kukiona kwa kweli ni kujaribu kutrain kupata more offensive players ambao wanaweza kumsaidia Mbwana Samatta aweze kuwa katika ile good scoring positions. Kwa sababu unajua mipira mingi ambayo analetewa Mbwana Samatta bado haijawa quality ball. Nafikiri yule Grealish kidogo bado hajaanza kumwamini sana Mbwana Samatta. Ndio maana nimeangalia hata website ya Aston Villa watu wengi wamemuita selfish. Kwa sababu yule jamaa nafikiri kidogo anataka sana kufunga, anatengeneza afu anataka kufunga yeye mwenyewe.
Kwa sababu tunaona kwamba mechi inayofuata itakuwa ni ngumu kidogo, wanacheza na Tottenham, na kama itakuwa na uzembe kama uliofanya leo defensive ya Aston Villa, maana kwamba wanaweza kupoteza mchezo mwingine tena.
Kwa kweli game inayofuata itakuwa ngumu kwa sababu Mourinho anakuja Villa Park na Nene Media tutakuwepo kukava hiyo game kwa sababu tutakuwepo uwanjani lakini sasa Mourinho Villa Park itakuwa ngumu, lakini nafikiri sasa hivi watu wameanza kuelewa vizuri kuhusu uchezaji wa Mbwana Samatta, maana ile chemistry inatengenezeka, kwa sababu tatizo sasa hivi mpaka sasa hivi ni chemistry. Na yeye Mbwana Samatta mwenyewe amesema mwanzo kwamba bana, mimi ni mchezaji mgeni, kwa hiyo mpaka tuje tuzoeane ile chemistry, kujua movement, kwa sababu unajua kumjua movement ya striker ndio unaweza ukampa pasi kwamba pasi apewe, labda anacheza off shoulder au anataka crosses. Crosses hiyo imeshakuwa wazi kwa sababu tunaona anatupia sana magoli ya kichwa. Kwa hiyo
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba tathmini ya mechi ambayo ndugu yangu hapa bwana Don mzee wa 50 plus ambaye ameweza kuchambua mchezo huu wa siku ya leo kati ya Bournemouth na Aston Villa, na Aston Villa amepoteza game ya leo kwa goli 2-1. Lakini tutegemee kwamba labda mabadiliko yanaweza kufanywa au kocha anaweza kufanya mabadiliko siku ya mechi na Tottenham. Timu ya Aston Villa kwa sababu itakuwa iko nyumbani inaweza kufanya vizuri kuliko ilivyofanya leo. Na mtazamaji, kama mlivyomsikia Don mzee wa 50 plus ambaye leo hii ameweza kuchambua mchezo kati ya Aston Villa na Bournemouth ambao ulipigwa huko mjini Bournemouth na Aston Villa kulala kwa goli 2-1. Lakini yote na haya, mbali na michezo, mambo mengi mtayasikia kutoka hapa Nene Media.